Asifiwe. Naitwa Jennifer Simo, natokea Samaria. Bwana Yesu asifiwe. Na kila sababu ya kumshukuru Mungu. Tangu tulikuwa tuna harusi ya mdogo wangu huko Valeska, tumeenda tumerudi salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimefurahi sana kwa sababu nimemkuta mdogo wangu ni mwimbaji na ameimba na shela lake, akaimba wimbo ukawabariki watu wengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa hilo. Bwana Yesu asifiwe. Shuhuda wangu mwingine, nakaa hapa, kuna mambo Mungu alinitendeaga. Mungu ananiambia nishuhudie, kuna mtu nataka ajifunze unyenyekevu. Ni siku nyingi mpaka nimwambia Mungu, kwa nini nasikia kushuhudia hichi kitu? Nasema labda kuna mtu namvusha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nikiwa kule Kagera nilikuwa na hudumu kama mwenyekiti wa mama kanisani, lakini pia nilikuwa kama mtumishi naenda naingiza ibada hivyo kwenye ibada kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ikatokea changamoto fulani kwenye ndoa yangu. Mume wangu akaenda akaita wenye vitu wa kule juu, mama wilaya, wanaosali kwenye makanisa wanajua maana ya parish, maana ya wilayani. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaita wakanitungia maneno ya uongo ya uongo. Mtumishi hapa ni shahidi. Bwana Yesu asifiwe. Maana nilikuwa nampigia simu. Bwana Yesu asifiwe sana. Akashuhudia akasema mke wangu anaenda kwa waganga, ananilisha madawa, mke wangu ni mzinzi. Ile bodi ikakubali. Nilikuwa kiongozi. Kilichomchosha mchungaji sana hata sio habari ya uzinzi, kilichomchosha ni habari ya kwenda kwa waganga, alafu bado tena mimi ni mtumishi na hudumu madhabahuni. Hicho ndio kilimchosha mchungaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Mchungaji akaumia, akaniambia piga magoti tukutubishe tena. Nikapiga magoti nikatubishwa. Sikuwa na namna, yaani alikuwa anaongea kwa sababu nikijaribu kujitetea yule mwenyekiti, kama unaweza kwenda kwa waganga wewe, utashindwa kuzini, utashindwa kufanyaje? Nikasema Mungu wangu naomba unisaidie. Wakati huo nikajifunza kuvumilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilipoumia vile nikataka kuahirisha lile jambo, lakini Mungu akaniambia nimekufundisha unyenyekevu.
Amen.
Nikanyenyekea.
Amen.
Nikataka kuacha kwenda kanisani. Mtumishi hapa akaniambia Mungu amesema uende ibadani.
Mm.
Akasema ni nini Mungu unanifundisha wapi? Alafu ogopa kule ukionekana ni mtenda dhambi kule kwenye dini, utakuwa unakaa kiti cha nyuma kule, alafu hakuna mtu anayekuwa anakusemesha. Kila mtu anakutenga. Nikasema Mungu, nimefanya kazi kubwa hapa kanisani, sijui usafi, sijui nini, kumtegemeza mtumishi, kufanya nini. Mungu haya yote ukumbuki. Mungu ananiambia nakufundisha unyenyekevu. Kwanza ita ile bodi yako kule juu, halafu uambie naomba mnisamee.
Amen.
Yaani mimi tena niombe msamaha na kitu nilichosingiziwa. Nikaona ni kigumu. Nikampigia simu nikamwambia uje na kulipia nauli. Yule mwenyekiti wangu sasa wa bodi ya juu akasema uje na kulipia nauli. Alipokuja nikamwambia mimi nimekuja kuomba msamaha, mnisamee, nimekubali. Lakini unajua Mungu alichofanya, waliponitenga, walipofanya hayo yote, waliponiona mtenda dhambi, ikaja sasa kuchagua mama wilaya pale kanisani. Wakaanza kukaa kwa sasa mimi nimetengwa, mimi ni mtenda dhambi, kwa hiyo mimi nimetengwa, ni mshirikina, nakaa kiti cha nyuma kule, na hizo vitu sijafanya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na kufundisha wewe uliye kiongozi, Mungu anayekufundisha unyenyekevu alafu ukarudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi sikurudi nyuma, niliendelea kuhudhuria ibada, japo nilikuwa sipewi kuimba tena, nilikuwa sishirikishi kitu chochote, sijui nilikuwa mwenyekiti wa ujenzi, kikao naendesha mimi, nilikuwa siendeshi chochote, nimebaki hivi pale nyuma. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nikaendelea walipokuja sasa mchungaji, Mungu akamwambia hivi, usinizuie kufanya kazi yangu, watoe watu chini ya marudi. Akasema walioko chini ya marudi wote nimewatoa. Maaskofu ndo wanakuja kufanya uchaguzi sasa. Unajua Mungu alichowafanya? Mungu akamwambia mchungaji, hao majina matatu yote ulioandika, anayetakiwa kuwa kiongozi wa hiyo kanda hapa hayupo. Mimi majina yenyewe siyajui wala sijashirikishwa tumchague nani.
Amen.
Mimi nikaendelea, sijui chochote kinachoendelea. Watu wa Mungu, maaskofu walipofika haijajadili eneo lolote tofauti na eneo la kina mama, kwamba Mungu amesema mwenyekiti wa mama hapa hayupo. Ile bodi ya maaskofu ikaenda kukaa kule nje, wakaenda kumuomba Mungu. Mimi sijui alinipitishaje pitishaje. Nilikuja kushangaa tu, kasema majina matatu, Jennifer yupo, fulani yupo, fulani yupo. Nilipiga ukunga, akasema wameniekaje niliyekuwa mtenda dhambi, wananitajaje kule?
Mm. Amen.
Hapo nimesema nimepumzika. Unajua ukiwa unashughulika na kazi ya madhabahuni alafu watu hawaoni. Ukiona jambo kama hilo watu wamekupumzika, unasema acha tu nikae nimepumzika. Nitakuwa namuomba Mungu, najilinda na mambo yangu. Nikajua nimepumzishwa na Mungu. Kumbe ni wakati wa Mungu kunipeleka kiwango kingine. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani Nimeshinda 75%, yani ya zile kura. Kama watu walikuwa 200, ujue nimepata kura ya 175, kura 25 ndio zimeenda kwa wale watu wawili. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilimshangaa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani kutoka sasa kwenye ule mwenyekiti wa makanisa nikawa mwenyekiti wa kumiliki makanisa yote ya ile ukanda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nikaenda tena huko wilayani wakanichagua kuja mwenyekiti wa wilaya. Mnajua Mungu alichonifanya, nilikuwa nikienda kwenye kikao nalipwa, nikifika kule tena nalipwa na anapewa nauli, lakini kwa siri ya kuvumilia. Sikuangalia wale watumishi walionishusha ngazi ya chini, nikaacha kusimama kwenye nafasi yangu. Pale tu nilipokuwa siruhusiwi kusogelea kwa sababu nimetenda dhambi, ile ndio nilikuwa sisogelea, lakini vingine vya hiari nilikuwa ninavifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mtu wa Mungu, kama Mungu umetoka kwenye nafasi au ulikuwa mtu fulani ukarudi nyuma, naomba urudi kuendelea kumnyenyekea Mungu. Mungu anakufundisha unyenyekevu. Je, katika hili bado atavumilia? Je, katika hili bado atasonga mbele au ataniacha? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hayo na Mungu awabariki.
Amina, tumshangilie Mungu aliyempa unyenyekevu. Amina sana. Na sisi leo tunafundishwa kuwa wanyenyekevu.